Saiha ni adhab, ni adhabu kali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kwa umam zilizopita, adhabu ya ukelele. Na jambo ambalo pengine mwanadamu leo aweza akastaajabu nalo, vipi ukelele unamuua mtu? Vipi ukelele unamuua mtu? Lakini haya ni mambo ya ukweli. Ukelele unafika daraja ambayo inapasua masikizi ya mwanadamu na inapasua kadhalika mpaka ile haikal yake ya ndani, katika hali yake ya kutekeleza vile viungo vyake, hali ya kutekeleza kazi yake kawaida, yote inaharibika na inapasuka kwa sababu ya kupasuka kwa viini vilivyoko ndani ya mwili. Cha ajabu ni kwamba wanadamu leo wamekuja kugundua ya kwamba sauti kadhalika ni silaha. Kwa hivyo yale yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, mpaka mwanadamu leo akajitengezea silaha inaitwa sauti. Kwa hivyo kuna silaha za sound ambazo mwanadamu leo amezitengeza za kuwaua wanadamu wenzake au kuwadhuru au kuwaathiri kwa namna yoyote. Akitaka kuwaathiri kwa namna kidogo, kuna silaha ambazo zimetengenezwa zinaitwa cannon sound, ambazo hizo zinatumiwa ili pengine kuwanyamazisha watu au kuwafukuza watu au kuwaondoa watu. Miongoni mwa silaha za anti-protest badala ya askari au polisi kutumia bullet, kutumia risasi, baadhi ya nchi zingine wanatumia anti-sound, ultrasound. Wanatumia ultrasound. Kunaletwa gari ambalo limebeba sauti. Sasa lile sauti likifunguliwa katika lile gari, hakuna anayeweza kusimama pale. Wao washajiziba, wale askari washaziba masikizi yao. Sasa nyinyi mlioko pale hakuna mmoja anaweza kusimama na ile sauti. Kwa hivyo watu wote wanakimbia sauti, na ile sauti haijafika kiwango cha kuua mtu, ni kiwango cha kukimbiza peke yake. Alafu ikiongezwa tena ukali fulani au uzani fulani ya ile sauti, haz fulani au decibel fulani, sasa ndio inapasua eardrum. Hiyo inakuwa ni silaha sasa ya kuua. Inapasua eardrum, na ikipasua eardrum inakwenda mpaka ndani ya mwili, inapasua viini, inapasua mapafu na viini, kila kitu kinapasuka ndani. Inakuwa ni silaha. Kwa hivyo yale yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, mwanadamu na yeye pia akajitengezea silaha kama hiyo. Ingawa haikufika ile silaha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'ani kwamba ni saiha iliyowaua. Kwa sababu wale waliouawa na saiha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waliuawa kimiili peke yake. Ndio maana ukisoma zile aya zote ambazo zinazungumzia saiha, unakuta kwamba wamepatilizwa na adhabu hii kali ya sauti, ili hali iliyoathirika ni miili yao peke yake, kinyume na adhabu zingine za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale kuna umma zingine ziliadhibiwa na adhabu zingine. Faminhum man khasafna bihi al-ardh, kuna wengine katika umma Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea mitetemeko ya ardhi mikubwa. Sasa mtetemeko wa ardhi ukija, hakuna anayebaki wala hakuna kinachobaki, kila kitu kinaharibika. Wale watu wanakufa na walivyovitengeneza katika majumba na katika mambo kadhalika pia vinaharibika. Lakini ukiangalia umam kama Thamud na ashabu qaumu Madian, ashabu Madian, ukiangalia qaumu Lut, ukiangalia ahlul qarya, hawa walioangamizwa na saiha, zile aya ukizisoma kwa makini unakuta kuwa ile adhabu ilikwenda kwao peke yake, ilikwenda kwao peke yake. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, iliwajia saiha, ukali, sauti ya ukali, ukelele mkubwa, sauti ya ukelele mkubwa, na sauti ile ilipowajia, fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakapambazukiwa asubuhi wakiwa katika nyumba zao wameanguka chini, wakiwa wamekauka. Ikiwa ni miili ambayo imekauka, ni miili ambayo imeanguka chini kama vile inavyoanguka masanamu. Jathim. Sasa ukitazama aya hii kwa makini unagundua kwamba kilichoathirika hapa ni wale wanadamu peke yao, lakini majumba yao yako pale pale. Thamud majumba yao yalikuwa ni majabali. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin au farihin, walikuwa wakitengeneza majumba ya majabali ambayo walikuwa wakiichonga ili wakae mle ndani wakiwa na amani, au wakae mle ndani farihina, Katika hali ya kuneemeka na hali ya kujilinda na kustarehe kule ndani. Walakin adhabu ilipokuja, angalia mambo ya ajabu hapa ikhwan, ile sauti ilipenya paka ndani ya majumba yao. Kwa hivyo walikufa ndani ya majumba. Angalia tena aya kwa makini, soma aya kwa utulivu. Fa asbahu fi diyarihim, fi diyarihim, wako ndani ya majumba yao. Kwa hivyo ile adhabu ya sauti kali, ule ukelele mkali ulipenya paka ndani ya majumba, yakawaua mle ndani ya majumba. Pale ndani ya majumba wakakauka mle mle ndani, yakapasuka vile viini vao na sehemu zao za mwili kule kule ndani, wakaathirika na zile sauti, ikawa ni adhabu kali kabisa iliyowaangamiza. Adhabu hii bila shaka kwa baadhi ya umma kama vile Thamud imekuja pamoja na adhabu zingine. Kwa mfano Thamud waliangamizwa na saiha iliyokuja pamoja na sa'iqa iliyokuja pamoja na rajfa. Kwa hivyo ukisoma ayat za Qur'ani unakuta hizi adhabu tatu zote zinakuja zimekwenda pamoja. Na si jambo la ajabu, kwa sababu ukiangalia ukelele mkali unakuja pamoja na kimondo sa'iqa, na ile sa'iqa inakuja pamoja na mtitigo wa ardhi au mtetemeko wa ardhi ambao baadaye ukaja ukawa maliza. Kwa hivyo kwanza kabisa walianzia na saiha. Saiha ikafuatwa na sa'iqa, ilipomalizika kisha ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta rajfa ya ardhi, akawaondoa akawamaliza. Ndio maana wanakumbushwa Makureish waliomkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qil, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Waambie mnaahidiwa au Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalieni sa'iqa, kimondo kama kile kimondo ambacho kiliwashukia Ad na kimondo ambacho kiliwashukia Thamud.